Wewe hivi wewe kila siku unakuja hapa asubuhi kutoa maneno ya kila aina. Hivi kwa nini wewe? Eh? Haya maneno ya umbea nani amekwambia? Chance. Yule hana mwanamke mwingine. Mke wake yupo na wanaelewana vizuri tu. Hivyo hayo maneno umeyatoa wapi wewe? Chance? Eh? Haya maneno ya umbea umeyapewa wapi? Umeyatoa wapi wewe?
Unajua bwana Zauda, yani kitu ambacho ukijui utaendelea kusubiri. Mimi unavyoniona kwa sura yangu hii ninaweza kukuletea ujumbe ambao haupo kwa wewe unavyoniona mimi.
Yaani wewe Chance hupungukiwi neno la kusema. Kila siku ukija hapa lazima uongee maneno yake ya umbea. Kila siku ukija hapa unanieleza vingine, mara hiki mara hiki mara hiki. Umbea unaoongea wewe mimi sipendi. Sipendi kabisa.
Mimi bwana ni professional kwa mambo kama haya. Nikilichukua huko jambo, nikiliona jambo huko ambalo sio nzuri, mimi bwana kuja kukuletea umbea kama kawaida yangu. Sipoi. Kwa hiyo mimi bwana nimekuletea kitu hicho. Kifanyie kazi. Lakini kama utaona wewe mwenyewe akinaniu akifai basi. Lakini mimi nimeshakwambia hivyo.
Bwana, mimi nimekuchoka. Nimekuchoka kabisa wewe. Mambo yako ya umbea umbea. Yaani nimekuchoka. Hebu no, ondoka.
Haya sawa, lakini ndo hivyo.
Nenda, nimekwambia. Nisije nikakurushia kikombe bure. Mshenzi wewe. Pusi kabisa wewe. Ujinga ujinga tu.
Wangu shambani nimeenda kule, ila hali sio nzuri kwa swala ya mahindi, maana mahindi da mchwa anaangusha sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi niliwaza kama kwa sasa hivi tuvune.
Mimi mume wangu nilichokiona hapo kwa ushauri, mahindi yale tukaokota yenye mchwa yale yote tuyavune turudishe, ila yale mengine tusogeze kidogo muda wa kuvuna.
Sasa mke wangu, ila ina shida. Na wazo nzuri. Ila kikubwa nilikuwa nawaza kuhusu yule binti yako, binti yetu Tausi. Vipi kwa ile swala tuletea? Amefikia hatua gani?
Afadhali umenikumbusha, maana mimi mwenyewe toka asubuhi hapa yaani nilikuwa naliwazia hilo, maana nimekaa na binti yangu nimeongea naye, inaonekana anataka kukataa kabisa kuolewa.
Kwa hitaji kuolewa?
Mimi nilivyoongea naye maana amekataa kabisa. Labda sijui kama bado anafikiria, lakini naona amekataa.
Mtoto mbona mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo alituletea hili jambo kale sisi kutufanyia hivi, kwa nini alisema jambo kama hili? Sasa ongea naye. Elewa, kwa sababu sisi tunaonekana sisi wazazi ambao tujitambui.
Tony mpenzi wangu, sio kwamba sikupendi, nakupenda sana, ila nimekaa nimefikiria kwa kina, yaani nimeona kunioa kwa sasa haitowezekana baby.
Tausi, hebu acha utani, hebu kuwa serious basi. Unajua fika mimi nakupenda. Muda wote huu nimekaa kusubiri majibu yako, nipo tayari kutoa posa.
Najua upo tayari, ila mi upande wangu sipo tayari.
Tausi, naomba niambie ukweli, kuna nani nyuma yako?
Ya, sio kwamba sikupendi au sio kwamba nina mwanaume mwingine, hapana. Mi nakupenda sana wewe tu, ila kwa sasa hivi mke wako wa ndoa, hapana, kwa kweli sijawaza. Na tena nikiangalia ndoa ya dada anavyopata shida, kwa kweli mi siwezi.
Wala wazazi wetu wanaelewa hilo swala na sisi tunaelewa hilo swala. Sasa wewe ongea naye. Ongea naye, kaa chini mjadili hili swala. Maana swala la kuolewa sio ni bahati. Sasa yeye anataka tuishi pamoja hapa nyumbani mpaka lini? Umri umefikia kwa sasa. Kwa hiyo kaa na binti yako mwelekeze. Kwa umri wake siwezi kukaa hapa nyumbani, ataondoka. Sawa?
Kumfukuza mume wangu hapo sio pazuri. Naomba tu tukae naye, tuendelee kumshauri, anaweza akapata akabadilisha mawazo ya kuolewa. Lakini kusema kumfukuza, ndoa ni maelewano. Maana unaweza kumlazimisha wakati huko anaenda kuteseka, anaenda kupata shida kwenye ndoa. Tuende kuongea naye.
Sawa, ongea naye.
Sawa mume wangu. Naona umechoka. Sasa kuna chakula nimeandaa na kuna maji.
Sasa sijui utatangulia kula au unatangulia kuoga.
Kwa nilivyochoka, acha nioge afu ndo nitakula.
Sawa mwanangu, acha nikuandalie maji ya kuoga ndipo uje ule.
Naogopa sana dadangu sasa anateseka.
Tausi, kuhusu ndoa ya Ngambe na mke wake, sio kwamba mimi na wewe itakuwa hivyo, hapana. Mimi nitakupenda, nitakuthamini, nitakujali, nitakufanyia kila kitu unachotaka.
Baby, mi najua kwamba unanipenda, unanithamini na kila kitu unachokitaka wewe unanipa. Najua hilo, ndo maana na mimi nakupenda. Ila tu kuwa mke wako kwa sasa. Baby, nipe muda basi.
Nielewe mimi basi.
Mi najua ukitaka lako lazima ulipate. Na uking'ang'ania na ukubali kushindwa. Hapa kila mtu atavutia upande wake. Hatutoki sasa hivi wala nini. Baby, mi ndio hivyo. Nishakwambia mimi sipo tayari. Siku nikiwa tayari mpenzi wangu, si nitakwambia uje nitolee barua bana. Mi naondoka.
Tausi. Tausi.
Shem.
Ah, Shem.
Vipi lakini?
Safi, karibu.
Asante, pole na majukumu.
Ah, asante shemeji yangu.
Kazi zinaendaje?
Ah, salama. Vipi, kwema huko?
Kwema, lakini sio kwema sana. Unajua rafiki yako hayupo nyumbani leo siku ya tatu.
Mr. Ngambe? Na mimi hapa hajaja, ni siku ya tatu. Vipi, ulishajaribu kumtafuta kwenye simu?
Namba zake hazipatikani.
Ah, niambie.
Niambia bwana Tony.
Ah, fresh.
Fresh kabisa.
Fresh mwanangu.
Wapi sasa?
Naenda hapo mbele.
Wewe unaenda mbele hapo hujasikia kuna matatizo yametokea usiku wa jana kuamkia leo?
Matatizo gani tena?
Wewe unataka kusema hujasikia kabisa?
Mimi nilisikia mauaji yale ya juzi.
Na usiku wa jana kuamkia leo yametokea mengine.
Sasa wewe unavyofikiria haya mauaji anafanya nani?
Mimi ninavyoona haya mauaji wanafanya hao wenyeji, na kisa cha kuwafanyia hao wenyeji hao mabinti hao wanakuwa wamekubaliana. Baada ya kutongozana wanakuwa wamekubaliana, hapo mabinti wanakuwa wanapita hivi. Umeelewa? Kwa wale wanaume wanaamua kuchukua jukumu la kuwafanyia kitu kama hiki. Kwa hiyo haiwezekani kila siku wa dada, kila siku wa dada tu, wewe unashinda kujiuliza.
Ni sahihi. Lakini usije na wewe ukawa ukaingia kwenye hili swala.
Tuachane na hayo mambo yanikata simu. Vipi kwa kidude?
Na mimi nikajua yupo huko kwako huko.
Hapana, hapa kwangu hajaja. Basi kama hivi shemu, twende kumtafute wote basi, nikakusaidia kutafuta.
Hapana shemeji yangu, wewe endelea na kazi.
Aha.
Mimi nitahangaika tu.
Sawa. Lakini pale kwa shemeji yako pale kwa Sadala umeshawahi kwenda?
Bwana shemeji, kwa Sadala sijaenda bado. Nilianza na wewe.
Ndio, pale ana mazoea ya kwenda. Nenda kamuone kwanza.
Hilo nalo neno umenikumbusha. Ngoja nikamwangalie, alafu nitakujulisha.
Ndiyo shemeji. Haya. Haya, karibu sana.
Haya haya.
Haya.
Mimi nishaacha kitambo.
Yaani mwalimu wangu hizo ndio umeacha kidude sasa hivi.
Yaani nimeacha kabisa.
Hayo maajabu hayo. Yaani mwalimu ulinifundisha kunyonga hizo nitaka kusema umeacha.
Mwanangu. Yaani hata wewe nakushauri achana na hizi mambo.
Wanikata stimu na. Kwa hiyo nataka kusema hata kati pale huwezi kutokea sasa.
Yaani sitaki kujishughulisha na hayo mambo kabisa.
Umeokoka. Basi sawa, tusipoteze muda. Ngoja kwa niwahi kwanza hapa hivyo. Najua tutasomana baadaye.
Oh, haina noma. Mimi naenda pale mbele. Kuna shughuli naenda kuzifanya.
Basi pamoja.
Haya, poa.
Shemeji yangu.
Naam.
Samahani.
Bila samahani.
Mimi sio mkaaji sana Kilichonileta hapa ni kuja kuulizia kuhusu rafiki yako Gambe. Unajua na siku ya tatu leo nyumbani hayupo.
Aisee, kwani siku ya tatu leo hajatokea nyumbani.
Ndio.
Lakini ondoa shaka shemeji, si unafahamu yule mmeo ni fundi kujenga, na wale mafundi kujenga siku zote wanapopewa nyumba, mabosi wao waga wanaweka vitu pale na wanaambiwa walinde.
Ndio hata mawasiliano.
Kwa hiyo siku zote tatu hamjafanya mawasiliano.
Mimi kila nikimcheki namba zake huwa hazipatikani. Sasa nikajua labda wewe huku mwenzangu una mawasiliano naye.
Sasa hapo kiukweli mimi hapo sijui tatizo ni nini.
Kwa hiyo nataka kuniambia hata wewe huna mawasiliano naye hata kwa simu.
Afu ubovu uliopo juzi, jana, leo hata sijawaza kumpigia simu. Na kama kawaida ilivyo, huwaga nikimisi kumuona rafiki yangu na kuja nyumbani, na yeye akimisi anakuja nyumbani. Yaani tunapigiana simu basi pale inapotokea tu kuna jambo fulani.
Ile inanitia hofu.
Ah, shemeji, ondoa shaka. Kwa kuwa mimi pale anapofanyia kazi siku mbili tatu napafahamu, nitajitahidi kwenda. Na laiti kama nikimkuta, tutafanya mawasiliano.
Nakutegemea shemeji yangu.
Basi haina shaka shemeji.
Nashukuru pia.
Kuwa na amani. Sawa?
Sawa.
Ah.
Basi nashukuru. Mimi sikai naondoka.
Basi haina shida.
Nakutegemea.
Haina shaka.
Naomba nikuache.
Ah, sasa ndio hivyo una haraka na mdogo wako mwenyewe hapa ndo ametoka mara moja akaenda huko magengeni.
Hamna shida shemeji.
Basi poa.
Haya.
Haya shemu. Ondoa shaka shemeji yangu.
Yaani nasubiri majibu yako.
Ah. Wala usijali.
Ngambe. Ngambe. Amka bwana. Habari ya asubuhi. Amka. Kumekucha. Amka bwana.
Yes. Leo nimefurahi. Hata ukiniambia niondoke, niondoke. Kwa sababu umenipa kila kitu.
Aya, amka basi.
Kwa hiyo
Kumekucha saizi asubuhi.
ndio jamani.
Mjomba. Mbona kubana milango tena, safari ya wapi?
Nilikuwa na haraka hapa naelekea gerezani, ila sio karibu tu ndani. Karibu ndani.
Asante, mimi siingii ndani na haraka kidogo mjomba.
Ah, kwani usikae ndani?
Hapana mjomba, tuongee tu hapa hapa.
Basi sawa, tunaweza kukaa hapo tukaongea.
Asante, asante. Samahani mjomba, samahani kwa kuchelewesha. Maana naona hapo ulifunga mlango ilikuwa safari. Kilichonileta hapa kikubwa ni kuhusu Mr. Ngambe, mjomba wako.
Huyu mjomba wangu.
Huyo huyo mjomba wako. Ni ana siku ya tatu leo nyumbani hayupo. Na kibaya zaidi mimi ameniacha naumwa.
Kama unasumbuliwa na nini?
Mjomba, maeneo ya ubavu haya nilianguka.
Pole sana mjomba wangu.
Asante.
Kwa hiyo umejaribu kumpigia simu?
Nimempigia simu namba zake zote hazipatikani.
Labda umeulizia marafiki zake?
Nimeenda pale kwa fundi seremala pale, rafiki yake mmoja anafanyia pale juu juu, anasema hana mawasiliano naye. Napo nimeenda kwa shemeji Sadala, naye anasema hana mawasiliano naye kabisa. Chaguo langu la mwisho nikasema acha niende kwa mjomba.
Amka bwana.
Sikia la.
Amka niende bwana.
Maana
Kwa hiyo sasa
Umevaa nguo tu hujaoga.
sikuoga kusikuoga.
Ha? Sasa utaenda nyumbani kwenu unanuka jasho jamani.
Sasa tena ndakufua bwege.
Eh?
Kufua bwege. Wala usijali. Bashasha yako ni nzuri sana.
usijali mjomba wangu, usijali kwa kuwa mimi nilisafiri na sasa hivi jana nimeingia hapa nipo. Kwa hiyo sasa nitalishughulikia. Wewe leo wewe rudi nyumbani. Mimi akija shangazi yako atamuelekeza, alafu tutajua mimi na wewe tunasaidiana vipi.
Basi jitahidi mjomba wangu, mimi nakutegemea.
Sawa, usijali. Sawa, usijali.
Mimi nitahangaikia, kama nitapata taarifa yoyote nitakujulisha, na wewe kama utajua chochote basi usisite kuniambia.
Sawa.
Basi asante.
Sasa.
Haya.
Sikia nikwambie. Jamila,
Niambie.
nakumisi sana. Ila unajua nini? Saizi mimi naondoka. Ila baadaye tutamtuma shemeji yako Juma kuletea hela, sawa?
Sawa. Safari njema. Na uwe na kazi njema pia.
Haya, asante. Nawe ubaki salama.